Yeah, ni kweli kuna watu bado hamjajua kufanya equalization, na equalization ndo msingi kabisa wa kuifanya vocal yako uamue iwe shine, ing'ae, ipendeze, ionekane bright, watu wakisikia iwabariki kwenye masikio yao. Ukikosea equalization umeharibu kabisa vocal yako mazima. Hapa nipo kukufundisha mpaka tuhakikishe unapata vocal safi, hata kama mwimbaji wako atakuwa wa kawaida tu. I'm sorry, leo kidogo hali yangu sio nzuri, kwa tuvumiliane, mradi ujumbe ufike mahali pake. Basi nikukaribishe tusikie kwanza kazi hapa kidogo tunayoifanyia kazi. Tunaendelea na sehemu yetu ya tatu tulipoishia.
Kikao kilifanyika kule mbinguni, mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba. Kikao kilifanyika,
Unasikia vocal yetu iko very low, iko very low, iko very low sana. Hapa tunaenda kufanya sasa, lakini hebu kwanza kabla, baada ya compression, kabla hatujai nani, hebu ngoja tutumie plugin moja kuisogeza vocal yetu iwe na nguvu. Kuna plug moja ina madini makali sana, ukiweka inaifanya plug yako kuwa very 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 nice. Hapa tuna plug moja inaitwa OTT, inaitwa XFA OTT. Hii plug bwana, ukiitaka uwe nitafute tu kwa namba zangu 068 72 87 655, nitakupatia hii plug. Utachangia tu bando kidogo, lakini plug inayouzwa, lakini mimi nitakupatia tu kama zawadi. Utachangia tu ka vocha kidogo tuweze kushare. Hii ni plug inayo maana ina matokeo makubwa sana. Hebu sikiliza, naiwasha hii plug afu usikilize vocal yetu itakavyo sound.
kikao kilifanyika kule mbinguni, mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba. Kikao kilifanyika,
Naiwasha,
kikao kilifanyika kule mbinguni, mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba.
nikizima
Kikao kilifanyika kule mbinguni,
mpaka hapo ni kama tumesha EQ kidogo vocal yetu. Hii plug ukiangalia ina compressor, ina kwanza ina time, ina EQ hapo. Unaona hii H hapa ni high, mid, low. Kwa hapa ni sha EQ kwa kutumia hii nani, lakini pia hii plug ina compressor ndani yake, ina vitamin kuifanya vocal yako iwe smooth, yaani inaipa nguvu, inaijaza, alafu inafanyaje, ina EQ tayari ndani yake, yaani vitu vitatu pale pale. Au sikiliza tena vocal yetu inavyo.
kikao kilifanyika kule mbinguni, mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba.
Tukizima,
Kikao kilifanyika,
very nice. Sasa nataka nikufundishe namna ya kuifanya EQ. Kwanza kabisa nitatumia EQ moja inaitwa Pro Q4 au Pro Q3. Hizi kila mtu mwenye wave bundle tu hii lazima awe nayo. Changamoto inatusumbua, hatujui ni wapi maeneo ya ku-EQ. Kwanza cha kwanza unatakiwa ujue mic yako ni wapi na frequency mbaya. Tunavyozungumzia frequency ni hizi hapa.
kikao kilifanyika kule mbinguni.
Unaona hizi zinazopanda panda hizi zinazopanda hizi ndo frequency. Sasa tunavyozungumzia frequency, kwenye hii plug yako kuna huu mstari hapa umenyoka. Ukifungua kabisa mara kwanza ndio ukuta imenyoka hapa. Sasa hapa kuna hizi namba. Hebu acha nikuonyeshe. Unaona hizi namba hizi hapa, ngoja nifungue upya iweze kunielewa kwa uzuri kabisa. Tutaifungua hapa Pro Q3 upya. Nikidouble click kwenye huu mshale utaona kuna hizi namba hapa zinazotokea hapa. Hizi namba unaona hapa inatusomea HZ. Hizi namba ukitembea nazo Ukitembea nazo hizi namba utaanza kuna zinapanda kutoka 2000 zinafika hapa 3000 HZ. Hizi ndio namba sahihi. Ukishuka huku inashuka 81. Hizi ndizo namba ambazo unatakiwa uzijue sasa, zina maelekezo, zina namba. Kwa hiyo ukija kwenye Pro Q yetu 3 hapa, ukija hapa utakutana na basi tukiwa katika hii Pro Q 3, kuanzia hili eneo 100, kata hapa mpaka 100 hapa, huku kwenye low zikate. Mara nyingi huku vocal ndo inakuwa na matope matope. Alafu njia nzuri ya kuEQ, njoo umake dynamic hapa. Hii hapa utakuja hapa, uta double click hapa, ukivuta kidogo hivi ukabonyeza itakuja make dynamic. Una make dynamic ili kusudi isije ikatafuna vocal hiyo inaigandamiza hiyo vocal yako, hiyo inaachia. Ikishikwa inaondoa tu ule uchafu, afu vocal inabaki kuwa clean. Kata ili eneo hapa ili la huku nyuma kwa ajili ya kutoa zile sub low. Alafu njoo maeneo kama haya hapa, shusha kidogo kiasi cha dB kama 2 hivi. Eneo la muhimu lingine ni hapa kwenye kuanzia 5000 mpaka 10,000. Ili eneo katikati ya hisho unapandisha angalau dB 1 kulingana sasa na mic yako. Kuna mic zingine hapo ukipandisha zitaharibu. Mic zingine ukiona hapo unapandisha inakupa vocal mbaya, hapo unatakiwa ushushe. Kuna mic zingine unapandisha, mic zingine unashusha. Kwa hiyo lazima pia kujua mic yako ni ya aina gani na inakupa matumizi gani. Kuna mic utashusha, kuna mic utapandisha. Kwa lazima uijue kwanza mic yako ina frequency mbaya maeneo gani. Ndio siri ya kuEQ vocal. Maana yake kuEQ ni kusahihisha makosa ya mic yako. Hapo najua utakuwa umenielewa. Hapa mimi nimekata haya maeneo na hapa nikapandisha kulingana na mic yangu ninayoitumia. Hebu ngoja nikuonyeshe nikiwasha EQ yangu na nikizima.
Kikao kilifanyika kule mbinguni.
Nikizima,
Mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba.
nikiwasha,
Kikao kilifanyika kule mbinguni.
nikizima, nikiwasha.
Mwanaume Yesu kasema ni
Vocal yangu imechomoka lakini bado inagiza. Hapa nitatumia fresh air kurejesha nini? Kurejesha ile bright. Hapa nimeweka kiwango cha 11 kwa midi 2, maana yake nahitaji high kidogo, ndio maana huku unaona nimetoa kidogo mwanga mkubwa.
kikao kilifanyika kule mbinguni.
Wow.
Mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba.
Hapa ni bado nipo kwenye EQ. Imekuwa bright lakini sijapenda tone ya mic yangu. Tone ya mic yangu sijaipenda. Kwa hiyo nimetafuta suluhisho kwa kutumia plug kama hizi Townsend. Nikaja nikachagua hii mic hapa. Hebu sikiliza tone yetu tu inavyo sound.
Kikao kilifanyika kule mbinguni.
Safi.
Mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba.
Kwa mpaka hapo vocal yetu kabla ya EQ yoyote vocal ili sound hivi.
Kikao kilifanyika kule mbinguni.
Tukaweka OTT plug maalum kwa ajili ya kuipa vitamin na nguvu, ika sound hivi na ina EQ ndani yake.
Kikao kilifanyika kule mbinguni.
Baada ya kufanya EQ tukapata matokeo haya hapa. Tulivyofanya EQ tukapata matokeo haya hapa.
Kikao kilifanyika kule mbinguni.
Hauna EQ, nina plug nyingine hapa kali sana inaweza kufanya EQ kwa hii hapa. Hizi plug ziko bando zima. Zina reverb, ni plug kali sana. Angalia kwa plug hii nilivyofanya EQ kutumia hii, nilipata matokeo haya hapa.
Kikao kilifanyika kule mbinguni.
Kwa zile plug nimetumia tatu kupata matokeo, lakini hii nimetumia moja ikanipa haya matokeo. Kwa hiyo hii ni plug bomba sana, bomba sana. Kwa hiyo unayejifunza ku EQ, karibu hapo utapata vitu vizuri sana. Plug moja imemeza plug tatu, lakini hapa nina plug.